Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kupitia Benki ya Afrika kinaanzisha kituo au Center of Excellence ya Road Safety. Na hii ni center au ni kituo ambacho ni cha kipekee cha Afrika Mashariki. Kwa hiyo kituo hiki kazi yake kubwa ni kupunguza au kuhakikisha kwamba ajali za barabarani au ajali katika sekta ya usafirishaji zinapungua au ikiwezekana zinatoweka kabisa. Sasa katika kutekeleza makusudi ya kuanzishwa kwa kituo hiki, tunasema kuna pila tano za road safety. Sasa kwenye pila zile tano sitazisema zote. Moja ya pila ni kwamba ajali ikitokea, tunaita first response, nini kifanyike? Sasa kama Chuo cha Taifa cha Usafirishaji tukaona ili kuhakikisha hii pila inafanyiwa tuseme inafanyika inavyotakiwa, ni lazima tuwahusishe MOI ambao wanahusika na kwenda kuanza kuwahudumia majeruhi ambao wanatokana na accident ikitokea. Sasa kwa nini tumeamua kuingia nao sasa? Tumeamua kuingia nao sasa kwa sababu katika kuanzisha kile kituo cha road safety tuna mitaala ambayo tunaiandaa, lakini tuna wataalamu ambao tunawaandaa. Sasa hawa wataalamu na mitaala tunayoiandaa haitakuwa mitaala inayojibu matakwa ya industry kama hatutafanya kazi pamoja na MOI. Ndio maana sasa tumeamua tukaingia haya makubaliano ili katika haya makubaliano sasa tuweze kukifanya kile kituo cha road safety ambacho kinaanzishwa hapa chuoni kiweze kutoa mafunzo stahiki kwa watu stahiki. Ninaposema kwa watu stahiki, wenzetu wa MOI mnatibu. You are the first one to go to the a crash scene ambao kwa ajili ya kupunguza vifo. Sasa kwa nini tunafikiri kwamba MOI ndio wao wa kwanza kuingia nao makubaliano? Ni kwa sababu bado tunatengeneza ile misingi ambayo kupitia MOI lazima watatrain manesi. Kupitia MOI wenzetu wana mahusiano tayari, wanaweza kutrain upande wa first response kumhudumia mgonjwa kwa matrafiki, kwa sababu trafiki katika accident ni mtu wa kwanza kufika kwenye eneo husika. Sasa yule trafiki lazima naye awe na ujuzi fulani ambao sio kazi yake tu kupima accident ilivyotokea. Awe ana uwezo pia na yeye kufanya ile first aid. Sasa MOI wataweza kutusaidia kwa sababu NIT sisi hatujui first aid inatakiwa ifanyikeje, lakini tukifanya kazi pamoja na MOI wenzetu watatusaidia kwenye hilo eneo. Sasa kwa sababu haya makubaliano tunaingia na leo tumeingia na Simba Supply Chain Solutions, na uhakika kama alivyosema mkurugenzi mkuu, tukifanya kazi pamoja sasa wenzetu kampuni ya usafirishaji itatoa hali halisi wanayokutana nayo kule kwenye industry, na sisi tutatoa utaalamu wetu katika kufundisha madereva na watu wengine, lakini tutaunganisha na MOI katika kuhakikisha kwamba ajali zinapotokea sasa basi ile huduma ya kwanza inatolewa kwa uharaka na inavyotakiwa.
Supply Chain Solutions Limited. Sisi tuna provide solutions, na ili ambalo pengine wenzetu wataenda kulifanya pia linalenga katika kuprovide a certain solution. Na kwa sababu hiyo pia katika portfolio yetu ya biashara sisi tuna supply magari ya specialized vehicles, gari za zimamoto, gari za wagonjwa, gari zile specialized. Kwa hiyo pengine katika muktadha huu tunaweza tukaangalia a tripartite MOU baina ya Simba Supply Chain Solutions, NIT na MOI, tukaangalia namna gani tunaweza tukaboresha zaidi ili kufikisha lile lengo lilokusudiwa katika sehemu sahihi zaidi. Lakini pia kwa sababu katika MOU yetu itakuwa inagusia masuala ya tafiti, ushirikiano, ubadilishaji wa maarifa. Tulikuwa tunaona katika Tanzania katika swala la usafirishaji, watu lazima wasafiri kwa mabasi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini kwa mabasi ya kawaida kukaa. Lakini dunia imebadilika, watu sasa hivi wanaweza wakasafiri kwenye basi na barabara zetu zimeboreshwa wakiwa wamelala. Kwa hiyo katika maeneo pengine ambayo tunaweza tukaangalia kati ya NIT na Simba Supply Chain Solutions Limited ya kuyafanyia utafiti na kuona namna gani tunaweza kuleta mageuzi katika sekta ya usafirishaji Tanzania, ni kuangalia kupata mabasi ambayo watu akisafiri itakuwa na watu wachache, lakini anasafiri labda usiku, lakini badala ya kuwa anasinzia na kujigonga gonga, anapata kitanda chake, analala, kama anaenda Dodoma, kama anaenda Tanga, kama anaenda Mwanza, akifika na kuwa amesafiri, wakati huo huo amepumzika. Kwa hiyo ni pengine ni maeneo ambayo tunaweza kuyaangalia na kuleta mageuzi katika nchi yetu.
Kwa muda wote huu tumekuwa tukiangalia ajali zinazotokea katika taasisi yetu. Kwa hiyo tuna kitengo cha utafiti na mafunzo ambapo wanapitia takwimu za watu ambao wameumia na kuangalia baada ya miaka kama namba hii au takwimu ya watu hawa inapungua au iko pale pale. Na baada ya kuangalia na kufanya uchambuzi wa kina, tuligundua kwamba MOI kama taasisi peke yake haiwezi kufanya kazi na kuweza kuleta tija na kubadilisha zile takwimu tunazoziona bila kufanya mashirikiano na wadau wengine ambao tunafanya nao kazi. Na katika wadau hao ambao tunafanya nao kazi, tulijaribu kuangalia, management ilikaa chini ikajaribu kuangalia ni kina nani ambao tuna mahusiano nao katika kuweza kulitekeleza hili. Kwa hiyo tulianzia mwanzoni kabisa, wanaotumia vyombo vya usafiri wanajifunza wapi? Kwa hiyo tukasema wanajifunza Chuo cha Usafiri cha Taifa NIT. Tukasema hawa watakuwa wadau wetu, tutafanya nao kazi pamoja katika nyanja zipi? Kwa sababu wao wana part ya theoretical pamoja na part ile ambayo ni practical ya uendeshaji, lakini mwisho wa siku wanapata leseni, wanakwenda kufanya kazi. Kwa wanapokuwa wamekwenda kufanya kazi, lazima wakati wa mafunzo huenda labda wakahitaji nao kufanya tafiti na wakahitaji kujua experience pale mambo yanapokuwa hajaenda sawa, ni kitu gani kinaweza kikatokea. Kwa hiyo tunaingia mahusiano ambapo tunaweza tukawaruhusu wenzetu ambao ni wafundishaji wakaweza sasa kuwa expose wanafunzi wao kabla hawajaingia kwenye kazi, wakaenda kuona ule upande hasi ambapo kitu kinapokuwa kimehajakaa sawa, kinachotokea ni nini na kitu gani kinafanyika, lakini pia ni tufanye kitu gani ili tuweze kuzuia haya yasitokee. Kwa hiyo tukaona kwamba NIT ni mmojawapo wa wadau wenzetu wa karibu sana. Tunashirikiana katika mashirikiano haya ambayo tunakwenda kushirikiana ni katika mafunzo, lakini katika pia tafiti. NIT nao wanaweza wakawa wanahitaji watu ambao wanafanya program mbalimbali katika chuo kujifunza au kufanya tafiti katika maeneo ya afya. Kwa hiyo sasa tunapoingia memorandum kama hii inatusaidia wao kuweza kupata hiyo nafasi, lakini pia iwasaidie sasa kuweza kufundisha darasani na kuweza kuleta mabadiliko katika utoaji wa huduma za usafiri katika nchi yetu, lakini na kupunguza uwezekano wa ajali kwa kiwango kikubwa. Hili lilikuwa ni kwa hatua ile ya kwanza. Hatua ya pili ni wale wengine, mashirika mengine yote. Dereva au mtu wa usafirishaji anajifunzia NIT. Akitoka kama ni dereva anakwenda kujifunza, anakwenda kutafuta leseni. Kwa hiyo anayetoa leseni ni nani? Anayetoa leseni ni mamlaka, ni TRA. Kwa hiyo tukaona kwamba pia katika mahusiano yetu kuleta tija katika hili jambo tuwahusishe pia na TRA kama hatua ya pili. Lakini pia hatua ya tatu ni kwenye mamlaka ya usafirishaji ya taifa LATRA, na mamlaka nyingine ambayo ni muhimu sana ni wale ambao wanasimamia sasa utekelezaji wa sheria za barabarani, ambapo ni Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia wenzetu wa polisi, idara ile ya traffic. Kwa watu wote hawa tunafanya nao kazi katika mlolongo huo, na hapa leo mnapotuona tunachokifanya Ni katika hatua ya kwanza ya kuanza sasa kuleta uboreshaji wa huduma, kwa sababu huduma hizi ni mtambuka ili kuweza kuleta tija. Tukaona kwamba tukijifungia sisi wenyewe kama MOI hatutaweza kuleta tija kubwa, tutaendelea kutibu kila siku, lakini upungufu wa matatizo yale kwenye jamii utakuwa bado, kwa hiyo tutakuwa hatujajibu takwa la wananchi. Kwa hiyo tukaona kwamba ni muhimu sana sasa tuingie mahusiano kama haya, tuwe na mpango wa kufanya kazi ili kuweza kuleta tija katika kuzuia ajali za barabarani au kuzipunguza au ikiwezekana kuziondoa kabisa.